Hello guys, karibu tena katika YouTube channel yetu. Basi leo naenda kufundisha mbano, lakini kwenye video hii nitakuonesha tu jinsi ya kukata wei, alafu video ijayo nitakuonesha jinsi ya kubana kidoti kama hicho tulichobana hapo. Mteja wetu alifurahi sana sana sana. Stay tuned, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Upande huu wa kushoto tayari tulishabana, lakini tunakwenda kubana tena upande wa kulia. Ya, utachukua nywele zako, utakuwa unachana kidogo kidogo. Jeli tuliyotumia hapo ni Soft and Free. Jeli nzuri ya kubania ni Soft and Free. Lakini kama nywele ni natural, ipo jeli maalum ya kubania. Endelea kutazama video zetu ambako utazidi kujifunza mambo mengi na mazuri zaidi na zaidi. Basi utachukua jeli yako, utapaka vizuri kama hivyo. Hakikisha unakata nywele kidogo kidogo. Usikate nywele nyingi maana zitakuwa hazikai vizuri kichwani. Kwa utakata nywele kidogo, unapaka jeli, unalazia na kidole. Hakikisha baada ya kupita kitana, unapita mkono au kidole. Hii ni kwa ajili ya kuzilazia vizuri zile nywele zako. Kama unavyoona hapa, kila nikichana napitisha kidole. Yaani kinaanza kitana kinakuja kidole. Jamani, mteja wetu alikuwa na furaha sana sana sana, maana hakuamini kama ni yeye atabadilika na kuwa hivyo. Kwa hiyo inategemea kama mteja wako ana sura ndefu, unaweza kumkata wei 3 hadi 4. Lakini kama mteja wako ana sura fupi tu, unaweza kumkata wei 2 ili kuweka muonekano mzuri zaidi. Ya, kwa ukishakata hiyo hapo ni tayari wei ya kwanza. Utapaka tena jeli, utachana nywele zako vizuri, utazichana kuzielekezea chini. Alafu utachukua kitana unakatisha kurudi nyuma. Kama hapa nimechana kuelekezea chini vizuri tu, alafu nikakatisha kurudi nyuma. Unaona jinsi inavyopendeza. Kwa hiyo unapokatisha nywele zinazobaki zingine unazishusha chini. Pia usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Pia kama una kitu unahitaji kujifunza, tuandikie kwenye comment hapo chini, tutaweza kukufundisha. Lakini kama unahitaji mafunzo ya darasani, karibu darasani kwetu. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala Rangi Tatu, Kigamboni Feri pamoja na Pugu Kajiungeni. Ya, kwa process ndio hiyo hiyo, unazichana kuelekezea chini, alafu unakuja unakatisha. Hizi zingine zinazobaki nazo unatengeneza way nyingine. Kwa hiyo tunafanya tu hivyo hadi tunakwenda kumaliza. Nakumbushia tena wale ambao wanaona online hawaelewi, wanahitaji kuja darasani, tunawakaribisha sana sana sana. Kila siku tunatoa mafunzo. Pia TikTok huwa tunaingia live kuwaonesha maendeleo ya wanafunzi wetu. Mwanafunzi tangu ameanza hadi amemaliza, huwa tunatengeneza video hizo. Kwa hiyo ukimaliza hapo utachukua mswaki wako. Hizi nywele za chini zibaki ni ndogo sana, ndio maana tukatumia mswaki kama hivyo ili way yetu tuipate, maana kwa kitana tusingeweza kuipata. Kwa baada hapo mteja wetu ndo akawa kama hivyo. Hapa tukawa tunamfunga tu kwa ajili ya mwendelezo wa kubana kidoti. Usisahau kubonyeza alama subscribe ili tunapopost video ya kubana kidoti uweze kuiona kwa haraka zaidi. Asanteni na karibuni sana. Msisahau kutufollow, kulike na kucomment hapo chini. Asanteni sana. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala Rangi Tatu na Kigamboni Feri.